Was in primary class around 5 or 6. A teacher was dictating notes. Young Sathya was not willing to write down the notes. Then the teacher asked him, "Why you're not taking down?" Sathya replied, "I already know the answers and there is no need to take down your notes." The teacher was very unhappy and he felt, "How dare you disobey me?" And he said, "Stand up on the bench, I am punishing you."
Anasema alipokuwa darasa la tano au la nne hivi darasani, mwalimu alitoa mazoezi, lakini yeye Sri Sathya Sai Baba hakuwa anafanya chochote. Basi mwalimu akamuuliza, kwa nini wewe huandiki? Kwa nini hufanyi kazi? Akasema, hapana, mimi tayari majibu ninayo, kwa hiyo sina haja ya kufanya kazi. Mwalimu akashangaa na akasema, hapana, itabidi mimi nikupe adhabu. Akamwambia, kaa nyuma nikupe adhabu.
Sathya Sai Baba obediently and humbly accepted the punishment and stood on the bench. But a little later, the school bell rang and it was the turn of the next teacher for him to occupy the classroom.
Anasema Sri Sathya Sai Baba alikubali adhabu ile na akaendelea kufanya, lakini baadaye kengele ya kipindi kiliisha ili mwalimu mwingine aingie.
This gentleman's name is Mehboob Khan. He was a Muslim teacher who was handling English subject. He entered the class and he found that the teacher had not vacated the chair and young Sathya was standing on the bench. And he was a bit confused because he loved the boy, young Sathya. And he was just wondering, I don't think Sathya would have done any mistake and why the teacher had punished him.
Mwalimu alipofika akamkuta yule anafanya adhabu, lakini alichukia kwa sababu Sri Sathya Sai hakuwa mkorofi, na akasema kwa nini amempa adhabu. Kwa hiyo alichukia sana mwalimu.
This gentleman, the English teacher, Mr. Khan, observed that the teacher was making every attempt to get up, but the teacher's chair got glued to his back. As he is standing, the chair got stuck to his back and he was very embarrassed.
Kwa kuwa Sri Sathya Sai Society alipewa adhabu ya kusimama juu ya kiti na kiti kile kioo cha mwalimu. Kwa hiyo mwalimu alipoingia akakuta amesimama na akamwambia nipe hicho kiti. Kwa hiyo alipokaa akakuta tayari ameshachafuka kwa sababu kulikuwa na mavumbi.
Mr. Khan was a very intelligent teacher.
Sri Sathya Sai Baba. Sri Sathya Sai Baba.
He immediately said, he requested the teacher, "Please don't punish this young Sathya.
Sathya Sai Society.
Ask him to sit. And you see, the chair will automatically get released."
Aliendelea na baadaye akamwambia basi hebu ondokana na hiyo adhabu.
So, this Baba did not do to humiliate the teacher. Why he did this? He wanted to make people conscious of his divine powers. This is how the one by one the miracles to introduce himself that he is not just a human, maybe human in approach, but divine in nature.
Anasema walipopewa adhabu ilibidi avumilie, na ilikuwa kuonyesha watu wengine kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kuvumilia, lakini pia kuonyesha kwamba yeye kama yeye alionekana kama binadamu, lakini ana nguvu za kimungu pia.
Now, in the year 1968, Sathya Sai Baba made his first overseas trip. He visited only East Africa. There are so many countries in this world, but of all the countries, East Africa and East Africans were most fortunate to have him.
Anasema 1969 alipata fursa ya kutembelea Afrika na ni Afrika Mashariki. Kwa hivi nchi ya Afrika Mashariki na bahati ilitembelewa na huyu Sai Baba.
He visited Nairobi, Uganda, and Tanzania near Arusha. Just as Jesus performed miracles, A stone deaf person came out wonderstruck at the amazing world of sound by the touch of Baba. A polio-affected boy came prancing outside, and a patient who was wheeled walked out relying on his own legs. These are the a few listed miracles that Baba did when he landed in East Africa.
Alipofika hapa aliweza kuona wagonjwa na walemavu, na katika maajabu au mambo ambayo aliyafanya ni kuweza kuwashika na kuweza kuwaponya wengine ambao walikuwa na matatizo mbalimbali.
He delivered the most important message that will help you all know who Sathya Sai Baba is. He said it in Uganda. He said, I have come to light the lamp of love in your hearts, to see that it shines day by day with added luster.
Anasema akiwa Uganda, alisema kwamba wamebarikiwa na kwamba yeye alisema kwamba ni lazima kuendelea kuwahudumia watu wenye mahitaji.
Another American asked him, Baba, who are you? He said, love is my form, my life is my message, and my message is expansion of love.
Anasema Sai Baba ni nani? Ni upendo, na upendo ni yeye. Kwa hiyo na ujumbe ambao unaenea kwa wote ni upendo.
For the first time, Sathya Sai Baba declared himself as God during the first World Conference of Sathya Sai Organization in Bombay. What did he say? He said, in truth, you cannot understand the nature of my reality, either today or even after 1,000 years. This is a human form in which every divine entity, every divine principle, that is to say, all names and all forms ascribed by man to God are manifest.
Anazungumza, anasema mwaka 1968 yeye alijieleza kwamba ana uwezo ambao unaendana na ukweli ambao wote ni juu ya hali halisi ambayo watu wote lazima tumeumbwa kama binadamu, lakini ndani yake tuna nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi ni lazima watu wote tusimamie ukweli na upendo. Ukweli hauwezi ukasimama peke yake bila kuwa na hali halisi.
Sathya Sai Baba was also a great humanitarian. He provided drinking water to 700 villages in the state of Andhra Pradesh in South India. He started educational institutions of very high standard, of very high quality, but with certain special characters.
Anasema alikuwa na uwezo mkubwa, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapendelea kutopendelea nyama, kutokula nyama, lakini alianzisha mashule, alianzisha taasisi kubwa kubwa kule India ya Kusini.
And what is the special nature of these institutions? First of all, education is offered totally free of cost. In this material commercial world, Sathya Sai is providing education in his institution free of cost.
Anazungumza kwamba taasisi zote hizi zinatoa huduma bure ya afya, ya elimu katika ulimwengu wa leo. Je, unaweza ukafikiri kwamba kuna taasisi ambayo inatoa huduma bure? Haiwezekani, lakini yeye aliweza na mpaka leo.
When all the students and teachers are very busy chasing marks, Sathya Sai Baba said, care not for marks, but for remarks. This means he wants every child to be a child of good character.
Anazungumzia juu ya umuhimu wa elimu inayotolewa.
Sio ya kuangalia alama, lakini ni mabadiliko ya tabia na mwenendo ambao unampendeza Mungu.
Another important and last feature of this Sathya Sai school is not just academics. Baba says, link every academic information into useful, meaningful values so that man transforms himself.
Elimu itakuwa na maana tu pale ambapo inaweza ikatafasiriwa na ikajenga maisha ya vijana katika mwenendo bora wa maisha yao katika dunia hii.
I'm just summarizing one important message of Baba to all the teachers, especially to those who are here, and this was requested by Uncle Sajnani. The most famous saying of Baba's is, good teachers plus good students is equal to good nation.
Anafanya muktasari wa kukamilisha risala yake au somo lake kulingana na ilivyoelezwa na Mr. Natu kwamba walimu bora, wanafunzi bora, basi tutapata matokeo ya taifa zuri lenye neema na lenye kubarikiwa.
And an important message to the various head teachers. You are all the leaders. And what Sai Baba is saying, how a leader is to be. He says, a leader should be like a lion, Simba.
Anasema hiyo ilikuwa kwa walimu na wanafunzi. Kwa viongozi pia nao inatakiwa wawe mstari wa mbele, wawe kama vile simba.
Why? Why did he choose Simba? Because be majestic like a lion. Be self-reliant. Don't be dependent on others. If you are a leader, you have to be self-reliant. And then be courageous. You all know about the lion. It's very courageous. And be just. I'm repeating again. This is very important. Head teachers, please take note of your leaders. Be courageous.
Anasema kwa nini alichagua kutumia neno simba? Simba ni mnyama ambaye yuko na uimara, anathubutu na anajitambua, anataka kufanya vitu vionekane vikweli. Kwa hivyo anasisitiza kwa viongozi na hasa wakuu, mwalimu mkuu lazima athubutu, awe mbunifu, lazima apiganie maslahi ya wanafunzi wake, asukume mbele maendeleo.
So finally, to conclude, Sathya Sai Baba is better understood through his universal teachings. And what is that? There is divinity inherent in man, and all that man needs to do is to realize his divinity. By what? Love all, serve all, and help ever, hurt never.
Anazungumza, anakamilisha kwa kusema kwamba elimu ambayo tunayoipata ni lazima iendane na hali halisi ya kumbadilisha mwanadamu awe ni mkweli, awe na upendo, aweze kuleta maendeleo yake mwenyewe na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hapo ndipo elimu itakuwa na maana. Vinginevyo elimu basi haiwezi kuwa na elimu, haiwezi kuwa ni elimu yenye maana. Lazima iwe elimu yenye kufuata pia maadili,
Serve all, help ever.
kusaidia watu wote, wenye kupenda watu wote, na tusichoke kusaidia watu wenye mahitaji. Hii hapa elimu ndio itakuwa na maana.
So finally, his teachings marks the beginning of self-transformation. A Christian to become a better Christian, a Muslim to become a better Muslim, a Hindu to become a better Hindu, and so on. In turn, leading to the essence of his teaching, self-realization, that man is God.
Anamalizia kwa kusema ujumbe ambao huu unagusa watu wote au unagusa mafunzo ambayo ya kumwezesha Muislamu awe Muislamu mzuri, Mkristo awe Mkristo mzuri, Mhindu awe Mhindu mzuri. Kwa hiyo elimu impeleke aweze kujitambua na kuamini kwamba binadamu ndio Mungu. We mwenyewe ukishaamini habari ya Mungu na wewe ukafanya vizuri inavyotakiwa kulingana na imani yako, basi utakuwa umebeba ujumbe huu. Asante.
Thank you all for your patience and pray to Baba that Baba bless you all with good health, happiness and long life.
Anamalizia kwa kuwashukuru wote na anasema tuombeane heri. Anawashukuru sana kwa kumsikiliza, kuwa watulivu. Asanteni sana, mbarikiwe.